Ongezee volume, ongeza volume ya waziri.
Tunasikizana sasa.
Yeah.
Your Excellency Deputy President wa Republic of Kenya, wajumbe wenzangu, watu ya Kieni, God is good and all the time. Andũ a Kieni mũrĩ o kuo? Nĩmũikaire wega na mũrigari no ũrĩra. Andũ a Kieni makaribie gũkũ. Hebu nisalimieni kwa mkono nione kama tuko pamoja. Asanteni sana. Mimi yangu, Your Excellency, itakuwa ni machache zaidi, maanake nimekuwa kwa siasa miaka mingi sana, na mimi nimejionea mengi sana. Tukiingia kwa hii siasa, niĩ nĩ Jaluo ngoro ndio kwale, na kwa hivyo nikiwa pale chini nikisikiza maneno na nimesikiza Wakenya, nimesikia siasa ya mlima na siasa ya Kenya. Leo hii tumekuja hapa, kuna watu saa hii wako kwa mitandao wanasikiza vile tunasema, lakini jioni yale yote ambayo umesema hapa utasikia 1%. Umeongea for almost 1 hour articulating issues about this government, what you are doing, na yale yote umesema ni ukweli. Manake they are tangible things, things that you can see, you can touch. Yale maneno yote umesema, maendeleo sio kama mkate. Ati leo ukiwa na mkate ukikula, unaweka karatasi kwa mfuko na watu wanasahau, pia wewe unasahau kula mkate. Ukijenga shule inaonekana, ukijenga barabara inaonekana, ukijenga soko inaonekana, ukiwekea watu stima inaonekana, na hiyo ndio maendeleo. Siasa ya chuki unaiongea siku ya leo, ya kesho, lakini muda unaendelea na urongo inaweza kwenda chini. Urongo inatembea rahisi sana, uwepesi sana na haraka, lakini ukweli unatembea polepole. Wewe na Rais wa Jamhuri ya Kenya na sisi viongozi ambaye tuliamua, tumetulia na tutangojea yale maneno unasema siku ya leo yatatimizwa leo, pengine kesho na mwaka ambao ujao. Miaka watu wanaangalia. Leo hii umesimama hapa, umeongea kuhusu soko ya Kiawara, umeongea kuhusu hospitali, tumeongea shule ya hapa, sijui tunaita namna gani, Kiamuko. Haya maneno tumeongea, hawa watu jioni wataelezewa hawa watu walikuja hapa wadanganya, na hiyo itakuwa ni ukweli, manake haiwezi mea kama makuno ati hospitali itajengwa saa hii na itaonekana kesho. Kwa hiyo watu watakuwa wamedanganywa as long as they cannot see a hospital. Lakini mkijua nasemanga muhenio yani matuko, na hiyo matuko itakuja kuisha. Manake sisi next year tutakuja tuone tumeendelea mpaka wapi. By the time we come for elections, tutakuja saa hiyo watu wanatibiwa kwa hospitali, akina mama wameingia kwa soko, watoto wanasomea kwa mashule, wale warongo, urongo itakuwa imekufa, ukweli ndio itakuwa ikiendelea mbele. I'm not in hurry. Your Excellency, I'm not in a hurry. Nitakaa nyuma yako na nyuma ya rais.
Asante.
Maana siku itahesabiwa, siku itahesabiwa na watu watakuja kuona ukweli.
Ai, hey. Yes.
Wewe siku ya leo utaongea siasa na siasa ni tamu sana. Your Excellency, saa hii ukianza kusema Kindiki must go, utasikia kila mtu anasema Kindiki must.
Ai, uwanja go.
Maana hiyo ni utamu ya siasa. Lakini ule ukweli wa mambo, aya andũ nĩ marĩ matũ, aya andũ nĩ manyitagĩrĩria cia kĩgũrũ makĩria. Aya andũ no kĩmahenio ũmũthĩ ũyũ, ũhoro ndũmatateithia ũthiaga ta rũhuho. Na kũrĩa ũrona mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩwamera wega mũno, ona nĩndauga nĩ ũngĩ deputy president. Wamera mũthuri wa mwanakĩra mwanakĩra. Atĩ we mũtumia ũkore mwanakĩra, nawe wage kuga mbu. Nake mũthuri ũyũ ũrauga na nĩ mwana na mũthuri nake aige kuga mbu. Mũtumia mũũgĩ Oyaga mwana akamũnengera nyondo, akorwo nĩ mũrwaru agatwara thibitarĩ, no ndũngĩtuĩka mũtumia mũkĩgu ũtuĩke mbũri ya rwanio wanĩke kanua kaiyũre mahuti. Na lazima tutofautishiane. We must now come to separate politics ya ukweli na urongo. When we talk of national things agenda, that public interest, we must qualify public interest from personal interest na loss of privilege interest. If you lose privilege, usikuje kuongea na sisi because you lose privilege. If you are advancing your personal interest, those are your personal interests. We are here as leaders behind Deputy President and His Excellency the President to push national interest. National interest ndio imesema siku ya leo. Rais, umeongea mambo mengi ya mwisho. Umeongea kuhusu this empowerment only for 1.5 minutes. Nilikuwa nakusikiza. The rest of the time, almost nine, over 6 minutes, umeongea maneno ya maendeleo. Umeongea maneno ya stima, na hiyo ni kweli, soma makaratasi ya serikali 847 billion. Tumeongea maneno ya soko over 300 billion. Hospitali over 300 billion. Mabarabara here as you stand here, umeongea maneno ya over 3 billion Kenya.